Habari ya wakati huu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya saa na wakati huu ambao ametupatia tuweze kukutana tena katika siku hii ya leo, siku njema inayompendeza yeye Mungu. Amina. Tunaendelea na somo letu siku hii ya leo, tunaanza somo lingine jipya, somo ambalo nimelipa kichwa kisemacho Kijana na maumbile yake. Kijana na maumbile yake, jinsi anavyolibeba kusudi la Mungu maishani mwake. Somo letu linaitwa Kijana na maumbile yake, jinsi ambavyo analibeba kusudi la Mungu, kusudi la Mungu maishani mwake. Naitwa Robert Suna. Fuatana na mimi tuweze kwenda pamoja katika siku hii ya leo na kipengele hiki ambacho kitatupeleka sehemu kadha wa kadha. Tunavyo vipengele vingi sana katika somo hili ambavyo tutavipitia kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, kadiri Roho Mtakatifu atakavyotufundisha. Na vipengele vitakavyotuongoza au tutakavyovipitia katika somo hili, kipengele namba 1 kitakuwa ni ujana maji ya moto, na kipengele namba 2 kitakuwa ni swala zima la mahusiano, kipengele namba 3 kitakuwa hatua kuelekea maisha ya ndoa, kipengele cha nne kitakuwa ni mume bora, kipengele namba 5 kitakuwa mwanamke kama kiongozi mkuu wa familia, na kipengele namba 6 kinakuwa na ujumbe usemao a daddy and a mommy walivyo tofauti kabisa na father and mother kwa watoto wao. Narudia, kipengele namba 6 kitakuwa daddy and mommy walivyo tofauti kabisa na watu na viumbe wanaoitwa father and mother kwa watoto wao. Kwa hiyo tutaviangalia vipengele hivi na katika mfululizo huu wa somo tunaweza tusiguse vipengele hivi vyote siku hii ya leo, lakini kadiri siku zinavyoenda ndivyo ambavyo tutakuwa tukienda tunagusa kipengele kimoja baada ya kingine. Basi tufuatane sote katika mfululizo huu ili tuweze kufikia mahali pazuri, mahali ambapo tutakuwa tumeelewana kadiri muda utakavyokuwa ukituruhusu. Okay. Hebu tuanze kipengele namba 1. Kipengele namba 1 nimesema ujana maji ya moto. Kipengele hiki nimekipa kichwa kisemacho ujana maji ya moto. Ujana ni nini lakini mtu fulani atakauliza mahali fulani. Ujana ni kipindi cha mpito kutoka utoto kuelekea utu uzima, kipindi cha mpito ambacho vijana wengi huwa wanakipitia kutoka kwenye utoto wao kuelekea utu uzima. Na habari nzima ya miaka inatatanisha kidogo upande wa mabinti, wanatoka umri huu wanapofikia umri fulani, mabadiliko yanatokea na wanaanza kuhama taratibu hatua kwa hatua kutoka kwenye utoto, akili, mawazo na vitu vingine vingine. Kadiri nitakavyopitia hapa tutaweza kuona. Ni kipindi kilichojaa kila namna ya heka heka. Kipindi hiki cha ujana kimejaa kila namna ya heka heka na mabadiliko ya mwili ambayo wakati mwingine huwa yanawatatiza hata vijana wenyewe yanapotokea, kwa sababu huwa yanawafanya wengine wawe uncomfortable. Ni kipindi kilichojaa kila namna ya heka heka za makuzi, heka heka za mabadiliko ya mwili ambayo wakati mwingine huwa yanawafanya vijana wenyewe husika wasijisikie vizuri, maana mabinti wanapoanza kufutuka titi kifuani, vijana wa kiume sauti zinapoanza kubadilika, alikuwa anaongea sauti nyororo, alafu ghafla anajikuta hawezi sasa akiongea anatoka mama anasema nini hiki, na anashindwa kucontrol. Akijaribu kuimitate sauti ya utoto hawezi, kwa sababu lile sauti lizito sasa limemshika kooni na anashindwa kucontrol. Ndio maana nasema ni kipindi kilichojaa heka heka za makuzi na mabadiliko ya mwili ambayo wakati mwingine huwa yanawatatiza vijana wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mabadiliko haya huwa yanawapata vijana wakati wenyewe hawako tayari, they are not prepared, they are not ready. Wazazi hawajawaandaa, hawakuwaweka tayari kwamba kipindi hiki kinakuja huko mbele, kwa hiyo kisikusumbue utakapoona hiki kinakuwa hivi, kisikusumbue utakapoona kifua sasa manyonyo yanaanza kuongezeka yanakuwa makubwa, usiogope, ni kawaida. Wazazi hawawaambii haya mambo watoto. Kwa hiyo zile hali zinapoanza kuwatokea zinawachanganya. Kwa hiyo hizo hali zinapoanza kutokea ndio tunaita ujana sasa, na ndio kijana anatoka kwenye utoto sasa anaingia kwenye ujana na anaanza kukua. Na hiki ni kipindi ambapo kijana pia licha tu ya kukua maumbile yake ya mwili, lakini kijana ana develop personality. Ana develop personality. Na naposema personality namzungumzia yule mtu halisi wa ndani yake, Anapoanza kupanuka kufikiri, anapoanza kufanya maamuzi, yule mtu wa ndani anaanza kujifunza sasa kufikiri namna ya kiutu uzima. Yule mtu wa ndani anaanza kujifunza kufanya maamuzi. Anaanza kujifunza pia kupenda wakati mwingine, lakini pia anaanza kujifunza kuchukia baadhi ya vitu fulani, kitu ambacho mtoto kama mtoto hajui kuchukia. Mtoto ukimkorofisha sasa hivi atalia dakika mbili ameshasahau tayari. Lakini anapotoka kwenye utoto sasa huyu kijana kuelekea utu uzima, anaanza kujifunza pia kuchukia. Ukimfanyia kitu kibaya anachukia, anakasirika kwamba sipendi kufanywa hivi, sipendi kufanywa vile na vitu vya namna hiyo, kuonyesha kwamba huyu kijana anakuwa, kuonyesha huyu kijana anapevuka sasa. Kwa nini? Kwa sababu anaanza kuobserve baadhi ya tabia, anaanza kuobserve baadhi ya mienendo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo anaanza kujifunza kufanya maamuzi, kufikiri, kupenda, kuchukia, kuweka visasi kihalisi kabisa ndani yake kama mtu mzima, vitu ambavyo awali hakuwa navyo kama mtoto mdogo. Kwa hiyo unaweza ukaona personality hii anapoidevelop yule mtu wa ndani, mtu halisi yule wa ndani anaanza kukomaa kufanya vitu nilivyovizungumza. Kitu cha kwanza ni uwezo mzima wa kufikiri. Yule mtu wa ndani anaanza kufikiria sasa, anaanza kujifunza kufanya mambo vizuri, anaanza kuona kwamba mambo haya ni ya kitoto. Wakati mwingine hata ukiongea kwamba oya, acha utoto bwana, acha utoto, wakati yeye miezi mitatu minne iliyopita huko nyuma alikuwa mtoto pia, lakini sasa leo yeye imefikia mahali na yeye ukifanya baadhi ya mambo anayagundua kwamba haya ni ya kitoto. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wake kufikiri sasa umepanuka. Na kufanya pia maamuzi. Unaona sasa wazazi unakuta wanaanza kubishana, fanya hivi hafanyi tena mtoto. Yule mtoto alikuwa unampaga amri utotoni, ukimpa amri leo hii anaanza kukuchallenge wakati mwingine na kukuuliza, mama, kwa nini nifanye hivi? Kwa nini nifanye hivi? Na vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu anaanza kudevelop uwezo wake wa kufanya maamuzi. Na pia vijana hawa wanapotoka kwenye umri, kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima, hiki kipindi ambacho pia vijana wanajifunza namna ya kupenda. Unaona anaanza kuchipusha hisia ndani yake. Anapomuona binti ana maumbile ya hivi, anaanza kujifunza kumpenda. Wakati akiwa mtoto, hata angepita mwanamke ana shape kubwa namna gani, hata angepita mwanamke mbele yake ameumbika vizuri namna gani, hajui kwamba huyu mwanamke ni mzuri na huyu mwanamke ni mbaya. Lakini kwenye ujana, anapopevuka kijana, anaanza kujua na kutambua kwamba mwanamke akiwa hivi ndio mwanamke mzuri, kwamba mwanamke akiwa na maumbile haya ndio watu wanasema mwanamke huyu ni mzuri. Anapokuwa na shape ya namna hii ndio wanasema mwanamke huyu ni mzuri. Na vivyo hivyo mabinti pia wa kike wanaanza kujua tofauti kati ya mwanaume mzuri na mwanaume wa kawaida. Kwa hiyo katika kipindi hiki kijana ana develop mambo haya yote na anajifunza pia kupenda, anajifunza pia kuchukia. Akimkalafisha anaweza kujua sasa hivi nitakuwa nichukie, anachukia. Kuweka visasi pia katika makuzi ya kijana huyu, pia anajifunza namna gani ya kuweka visasi moyoni. Ukimkosea anakuwekea akiba ya baadaye kwamba wewe jana ulinifanyia hivi na hivi na hivi, kitu ambacho mtoto mdogo hawezi kukukumbusha. Wote tunajua kwamba watoto, wazazi tunawakosea mara nyingi time to time, lakini unajikuta tu baada ya muda mtoto yule yule anakuja kukushtakia, mama fulani amenifanyia hivi, amesahau tayari kwamba ulimchapa dakika 10 zilizopita. Lakini sasa anapokuwa mtu mzima, anapoingia kwenye ujana, anaanza kujifunza kudevelop visasi ndani yake kama mtu halisi, kitu ambacho hakuwa nacho hapo awali. Katika kipindi hiki cha ujana, makuzi haya yanategemea sana nani yuko karibu na huyu kijana. Kwa hiyo kukua kwa huyu kijana au kuongezeka kwa huyu kijana, kupanuka kwa tabia na mienendo ndani yake kunategemea sana nani yuko karibu na huyo kijana. Vijana wengi siku hizi wanalelewa na mitandao ya kijamii, na nikimaanisha mambo mengi wanajifunza humo, sio kwa wazazi au viongozi wao wa kidini au wa kiroho. Mambo mengi sana vijana kama vijana hawajifunzi kwa wazazi wao. Mambo mengi vijana kama vijana wanajifunza kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, ndio humu wamejaa. Na wazazi sasa wananunulia Android, wananunulia simu, matablet, manini, wanawapatia kwamba take it bwana, ikufundishe, ikukomaze, ujifunze kuwa mtu sasa. Kwa hiyo wamenunuliwa matablet, wamenunuliwa masimu Android, masimu ya thamani ya bei kubwa sana. Wazazi wanafikiri wao ni sifa kwa kuwanunulia watoto hivi vitu, lakini bila wao kujua, indirectly wanawaambia hawa watoto go and browse into the internet and learn to be a man, learn to be a woman. Kwa hiyo na wao wanatumia Android, wanatumia tablets, wanatumia laptops, wanatumia all these advanced technologies devices ambazo wazazi wanawanunulia, wanazitumia katika wao kukua. Kwa Makuzi ya hao vijana yanategemea sana nani yuko karibu nao. Kwa hiyo kama kijana yuko karibu na Twitter au Instagram au whatever, vijana wengi siku hizi ndio vinavyowalea hivyo, ndio vinavyowafundisha namna ya kuwa mwanamke, namna ya kuwa nani. Wanasoma kwenye ma Facebook, mapeji ya watu wengine, wanaandika matusi humu ndani, wanapost mavideo ya ngono na vitu vingine vingine. Ndio mzazi umemnunulia mtoto wako laptop, unategemea siangalie. Umemnunulia Android, unategemea siangalie hivyo vitu. Umemnunulia tablet kubwa, umempa, na kila mwezi unamwekea kifurushi cha mwezi mzima cha internet, kwamba mwanangu browse kwenye mtandao uweze kuona mambo yaliyojificha humo ndani. Na watoto ni watundu, ni watukutu, wanazama, wana browse mpaka site ambazo wewe mzazi mwenyewe huzijui wala hujawahi kuzitembelea. Lakini hao watoto wao wana browse na wanaingia na wanayakuta yale mambo, wanayaona. Kwa hiyo unakuta mtoto mdogo ameshavunja ungo labda miezi miwili iliyopita au miezi mitatu iliyopita, amekuwa kungwi. Anajua kila kitu katika habari nzima ya ngono, anajua kila kitu kwenye habari nzima ya mapenzi, anasoma articles, ana message. Unakuta binti mdogo miaka 16, 17 akikuandikia text ya mapenzi mpaka unashangaa huyu mtu kajulia wapi ya mambo. Unaweza kukuta message kwenye simu yake wewe mzazi mpaka utakimbia maneno ambayo wewe hujawahi kumtamkia mume wako au mke wako, unakuta kijana wako anayatamka kwa binti fulani mahali fulani. Kwa hiyo hivi vitu teknolojia ina impact kubwa sana. Ina faida zake chanya, lakini pia ina madhara yake mengi sana kwa vijana wetu ambao wanakuwa na kupevuka, hususan wale wanatoka familia za kitajiri na kifahari ambazo baba kumnunulia mtoto wake simu ya milioni 1.5, milioni 2 haoni shida, na yeye anaona ni fahari kabisa, kumbe anamharibu kijana wake kwa sababu yeye mwenyewe yuko busy apate fursa kukaa na binti yake. Na tutayaona haya yote huko mbele kadiri tunavyoendelea na somo letu. Kwa hiyo makuzi haya yanategemea sana nani yuko karibu naye. Vijana wengi siku hizi wanalelewa na mitandao kama nilivyosema awali, na nikimaanisha mambo mengi sana wanajifunza humo, sio kwa wazazi au viongozi wa kiroho. Na makuzi hayo yana determine au yanatuonyesha wazi au yanatueleza wazi bayana ni viongozi wa namna gani tutakuwa nao miaka 10 ijayo, au miaka 20 ijayo. Kiongozi ambaye tutakuwa na viongozi ambao hawakupata malezi ya wazazi wao. Tutakuwa na viongozi ambao wanalelewa na mitandao ya kijamii. Tutakuwa na viongozi wanaolelewa na Instagram, viongozi wanaolelewa na Facebook. Unaweza kupata picha. Viongozi ambao wamelelewa na Google. Kwa hiyo anapotaka kujua kitu ana Google, ana kigugo kile kitu kwamba ana Google what is orgasm. Ana Google what is sex, ana Google what is blah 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 blah. Kwa hiyo ana Google mambo mengi na Google inampa, Google inamletea majibu kwamba hii ni hiki, na wakati mwingine inamwekea na video pale inamuelekeza nenda YouTube kaangalie video ya namna gani sex inafanyika na namna ya kumwandaa mwanamke na vitu vya kadha wa kadha. Hivi vyote hivi watoto wanajifunza kwenye mitandao ya kijamii. Wanafungua, wanasoma. Wewe mzazi kama upati fursa ya kuongea na kijana wako, uwe na uhakika mitandao hii ya kijamii pamoja na internet kiujumla, ambayo mzazi umemnunulia device iko connected na internet huyu kijana wako, be sure kwamba internet inafanya kazi yake ya kumtrain huyu kijana. Kwa hiyo obviously baada ya miaka 10 au miaka 20 tutakuwa na viongozi mabogas kabisa, viongozi majinga ambayo hayana maadili kwenye maisha yao, viongozi wasio na maadili, wasio na malezi. Kwa sababu ameyapata wapi hayo maadili? Amepata maadili kwenye internet, amepata maadili kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Facebook. Obviously hauwezi kusema huyu kijana ana maadili mazuri na anafaa kuwa kiongozi, kuongoza taifa au kuongoza mkoa au kuongoza wilaya. Hawezi. Anafaa kuongoza nini huyu mtu na hana maadili? Anapokuwa fisadi huwezi kumlaumu. Amekuwa fisadi kwa sababu hakupata malezi, hakupata maadili mazuri kwa wazazi wake wakati anapevuka, wakati anakuwa mtu mzima mpaka amefikia hatua ya kuchaguliwa kuwa kiongozi. Kwa nini ujana ni maji ya moto? Mtu anaweza kuhoji. Kama kuna kipindi hatari sana kwenye maisha ya binadamu ni kipindi hiki, maana ndiyo sehemu pekee kijana anajijenga ndani na nje kwa ajili ya maisha ya baadaye. Wazazi wengi sana mtagundua vijana wenu wanapoanza kupevuka, wanapoanza kuelekea ule utu uzima, utagundua wengi sana huwa wanapenda kuanza kunyanyua vyuma, wanapenda kuanza kujenga muscles za mwili, wengine wanaanza mazoezi na vitu vya namna hiyo. Ile mentality tu ambayo anakuwa nayo kutaka kujenga mwili wake, anatamani mwili wake uwe na nyama nyama, uwe na muscles, anataka kucheza kung fu, anataka kujifunza karate na vitu vya namna hiyo. Hiyo ni mentality ambayo inatokea kwenye mtu yule wa ndani. Kwa hiyo yule mtu wa ndani, hiyo ndio kiu na tamaa anayoisikia, anajisikia ajengwe. Yule mtu wa ndani anajisikia ajengwe, anajisikia Aimarishwe, anajisikia afanywe imara, anajisikia kwamba nataka unijenge, nataka unijenge, nataka niwe mtu shupavu, nataka niwe mtu hodari. Umeelewa? Kwa hiyo huyu mtu wa ndani anapotoa zile command kwamba nataka unifanyie hivi, nataka unifanyie vile, huyu kijana kwenye akili yake anafikiria kwamba mambo hayo inabidi niyafanye kwenye mwili. Kwamba inabidi niwe shupavu. Kwa hiyo ili niwe shupavu lazima nikajifunze mchezo wa karate. Ili niwe shupavu lazima nikajifunze kung fu. Ili niwe shupavu lazima nikafanye mchezo huu, nikacheze mchezo ule, ndo naweza kuwa shupavu katika zoezi zima la ushupavu maishani mwangu. Lakini ukweli ni kwamba amri hiyo ya kuwa shupavu haitoki tu kwenye mwili. Sio ushupavu wa mwili ambao mwili unatamani kuwa shupavu, bali ni ushupavu wa ndani, ni ushupavu wa mtu yule wa ndani, mtu yule wa kiroho ndani ya huyu kijana. Anatamani kuwa shupavu. Yule mtu wa ndani anatamani, ana kiu ya kuendelezwa, ana kiu ya kuendelezwa, ana kiu ya kukomazwa katika Mungu, ana kiu ya kushibishwa mambo ya msingi yatakayomfanya aje kuwa mtu bora huko baadaye. Lakini sasa wazazi ambao ndio wanataka kucheza role ya ualimu kwenye maisha ya huyu kijana, wazazi ndio wanataka kucheza role ya ualimu kwenye maisha ya huyu kijana. Mungu alipomuumba Adam, alimuumba Adam na kumfundisha kila kitu ambacho Adam ilimpasa yeye aje kuwafundisha watoto wake wanapozaliwa. Lakini wazazi wengi sana hawachezi hiyo role ya ualimu kwenye maisha ya watoto wao. Kwa hiyo matokeo yake, kwa sababu wazazi wako bize na huyu mtoto ana kiu ya kujifunza. Ana baba ninunulie simu, niomba ninunulie simu Android, ninunulie simu nzuri, kwa sababu amekuwa akiiba simu ya mama au ya baba na akigusa gusa vipengele anakuta kwamba ile simu ina mambo mengi sana ambayo angejifunza. Na wakati mwingine labda aliiba simu ya mama akakutana na mavideo ya ngono huko ndani ambayo mama hakuyafuta bahati mbaya. Kwa hiyo yeye mtu anaangalia video zile akimaliza anazifuta. Siku hizi tumekuwa na wazazi ingawa wameokoka, lakini masimu yao yamejaa filamu za ngono, filamu za matusi, filamu za mambo machafu machafu kwenye simu zao. Kwa hiyo hawa vijana wao wanapopevuka, anapoona simu namna ile anaichukua, anaangalia, anajifanya anacheza game, kumbe anaangalia vitu vingine ndani ya ile simu. Kwa hiyo matokeo yake akiona kwamba ara, kumbe hii simu ninaweza nikahifadhi vitu vya namna hii, naweza nikapata mambo ya namna hii. Kwa hiyo baada ya muda anamwambia baba, naomba mimi ninunulie simu. Naomba mimi ninunulie simu nzuri ili niwe natuma email. Kwa hiyo wewe unafikiri ananunua simu kwa ajili ya kutuma email, kumbe ananunua simu ili naye aanze kutunza vitu alivyoviona kwenye simu ya mama yake. Na wewe bila kufikiri unaenda kumtafutia simu yenye mambo makubwa ambayo hata wewe mwenyewe huyajui, unampa kama zawadi huyo mtoto. Sio kitu kibaya kumpa mtoto zawadi ya simu, lakini unacheza role yako kama baba, kama mwalimu kwenye maisha ya huyu mtoto, unamfundisha vitu vya msingi ili mtoto asiende kuhangaika kutafuta hivyo vitu kwenye internet na mitandao mingine. Umeshaongea naye kuhusu swala zima la ngono huyu mtoto, umeshaongea naye kuhusu swala zima la mahusiano na unyumba, umeshaongea naye kuhusu familia, umeshaongea naye ni yeye anatakiwa kuwa mtu namna gani. Unamfundisha Biblia huyu mtoto. Una Bible study nyumbani kwako kila siku jioni kabla ya kulala. Au wewe ni baba au wewe ni mama unarudi saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, tena ukiwa umelewa chakali. Ukiwa mzazi wa namna hiyo, ni wazi hauwezi kumsaidia huyu kijana, na ni wazi unamfungulia mlango huyu kijana kwenda kujifunza haya mambo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni rahisi sana kujua binti yako anakwenda kuwa mtu wa namna gani baada ya miaka 10 kuanzia sasa. Kwa nini? Kwa sababu lazima uangalie anajizoesha nini kwenye makuzi yake. Amejizoesha vitu gani, mambo gani anakuwa katika hayo, mambo yale anayojizoesha nayo, mambo yale ambayo anakuwa nayo kwenye usichana wake, mambo anayokuwa nayo kwenye uvulana wake, ndio mambo ambayo yanadetermine anakwenda kuwa mtu wa namna gani miaka 10 ijayo. Na hili ni kosa la wazazi wengi sana. Mimi nawalaumu wazazi kwa sababu wazazi hawachezi role yao, hawachezi role ya ualimu kwenye maisha ya watoto wao. Wanafanya fanya tu vitu kiholela holela, wakisema bana atajijua, atajijua, atajijua. Na wazazi wanaishia tu kusema wewe jiangalie, wewe utapata shida. Sio atapata shida, unatakiwa ukae chini umfundishe huyu mtoto, sema na yeye, ongea na yeye, zungumza na yeye vitu vya msingi anavyotakiwa kuvijua kwenye maisha yake. Usiache internet ndio imfundishe. Usiache mitandao ya kijamii ndio imfundishe huyu kijana. Imfundishe namna ya kuishi na mke wake, imfundishe namna ya kukaa na mpenzi, imfundishe namna ya kumpata mpenzi, imfundishe namna ya kupata mke bora, imfundishe namna ya kupata mume bora. Achana nayo mambo, tafuta muda, kaa na binti yako, sema na yeye, mfundishe. Acha kumsimulia hadithi za mambo ambayo wewe uliyapitia kwenye maisha yako na baba yake. Acha kumsimulia mambo ya kipuuzi puuzi yasiyokuwa na maana. Wazazi wengi wananishangaza sana. Anakaa na binti yake anamsimulia mambo mabaya ambayo baba yake mzazi alimfanyia wakati wakiwa wasichana. Anamfundisha mambo mabaya kijana wake wa kiume, mambo ambayo mama yake alimfanyia kipindi wakiwa wavulana na wasichana. Mambo gani unamfundisha mtoto? Unahamisha sumu kutoka kizazi kwenda kizazi kingine. Kwa nini unahamisha mambo mabaya kutoka kizazi chako na kizazi kingine? Hamisha mambo mazuri, hamisha mambo ya msingi ndani ya maisha ya huyo binti, hamisha mambo ya maana, mambo yenye msaada kwenye maisha.
yake, sio mambo yatakayomwekea uchungu na shina la uchungu ndani ya maisha yake. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi wengi sana mpate fursa kusikiza hiki kipindi na muweze kujifunza ya mambo, kwa sababu ni mambo ya muhimu sana, mambo yenye msaada kwenye maisha ya vijana wengi sana. Na kumbuka siku zote kwamba kila ambacho unamwambia kijana wako kinakaa ndani yake. Hata wakati mwingine unaweza kuwa unaongea na anaonekana kama hakusikilizi, lakini amini tu kwamba mambo unayomwambia iko siku atakaa chini na atayakumbuka kwa wakati. Wenzetu wazungu kipindi hiki cha ujana ndio kipindi wanakuwa makini mno kuanzia kwenye level ya utoto kuhakikisha watoto wao wanakuwa vizuri. Katika kipindi hiki wazungu wengi sana huwa wanajaribu kuwa develop watoto, wanajaribu kuwaendeleza, kuona mtoto wangu anapenda kitu gani. Kama anapenda mziki, basi unakuta mzazi anamsaidia kwenye swala zima la mziki. Kama mtoto anapenda mkandanda, unakuta nyumbani mzazi amenunua mipira ya football mingi, ameiweka nyumbani, anamhamasisha huyu mtoto, anamfuatilia. Siku huyu mtoto akiwa na mechi uwanjani, huyu mzazi na yeye anakwenda kuangalia mechi ambayo mtoto wake anacheza. Inamtia moyo huyu mtoto, inamfariji, inamuencourage kwa sehemu kubwa sana kuona kwamba baba naye amekuja kuangalia mechi mimi nacheza. Sio kila siku wewe kazi yako ni safari na kigulu na njia tu unatafuta pesa. Kila siku ni kigulu na njia unatafuta pesa. Wazazi wengi ndio maisha yao, wanafikiri urithi pekee wanaotakiwa kuachia watoto ni pesa tu, ni pesa tu na mali. Si hivyo hata kidogo. Kwa hiyo wenzetu hawa ni wajanja sana. Wenzetu wazungu ndio kipindi wanakuwa makini mno kuanzia utotoni kuhakikisha wanakula, kuhakikisha wanakuwa vizuri hawa watoto. Wanawasaidia, wanawatrain, wanawaelekeza kipi ni sahihi, kipi sio sahihi, bila ukali, bila ukorofi. Lakini wazazi wa Kitanzania au wa Kiafrika kwa sehemu kubwa wengi wanajisahau sana na wanajaribu kutumia mabavu na nguvu sana katika kuwasaidia hawa watoto kukua. Hawa watoto wanahitaji utulivu sana. Kijana anapopevuka anahitaji kuenda naye taratibu, hatua kwa hatua. Vinginevyo unaweza kujikuta unampoteza kijana wako. Unaweza kujikuta unampoteza na usimpate tena. Kwa hiyo kipindi hiki ndio kipindi mahususi sana kwa kijana kuanza kutamani kuwa kama mtu fulani maishani mwake. Vijana wengi sana unaweza kuona unapofikia kipindi hiki ndio wengi huanza kutamani kuwa kama mtu fulani kwenye maisha yake. Na wengi wanachagua majitu majinga kwenye maisha yao, wanachagua majitu ya hovyo hovyo sana. Unaweza kukuta kijana anatamani kuwa kama 50 Cent kwa mfano. Kijana anatamani kuwa kama 50 Cent, huyu mwanamuziki wa Marekani. Anatamani kuwa kama Beyonce huyu binti. Anasema mimi nataka niwe kama Beyonce. Na ukimfuatilia kwa karibu sana utagundua tayari ameshaanza kudevelop. Ameshaanza kuvaa kama 50 Cent, ameshaanza kuongea kama Beyonce, na mzazi anaona haya yote ni sawa. Na wakati mwingine mzazi ndio anakuwa mstari wa mbele kabisa kumnunulia mavazi haya, kumnunulia majinzi mtoto wake yaliyotoboka toboka kwenye magoti kama 50 Cent, kumnunulia manguo ambayo yanafanana ya 50 Cent, bila kujua kwamba kijana wake anaharibikiwa kwa sababu wazazi hawampi mwongozo unaompasa. Na hii ni shida kubwa sana ambayo vijana wengi katika jamii yetu ya leo hii wana experience, wanapitia, na unajua hawana msaada kwa sababu wazazi wenyewe walilelewa katika mazingira hovyo hovyo. Wengine wao wamelelewa single parents, wengine wao wamelelewa na ndoa zenye ukorofi, ugomvi na kupigana kila siku. Wazazi wao wenyewe wametoka kwenye familia ambazo baba na mama zao walikuwa wanagombana kila siku. Labda wengine wametoka kwenye familia ambazo baba na mama walikuwa wanachapana makofi kila siku, pigana ngumi kila siku na kutukana matusi mazito. Kwa hiyo amekuta mama, kama mama amelelewa kwenye mazingira namna hiyo, ni wazi kabisa hawezi kuwa na msingi mzuri wa kumlea mtoto wake. Ni wazi kabisa atakapoona mwanae anakaa anaimba mataarabu na manyimbo yasiyokuwa na maana, atamshangilia na kusema mwanangu kwa kweli, mwanangu ana kipaji, mwanangu ana hivi. Kumbe mwanae anazidi kuharibikiwa, kumbe mwanae anazidi kutoka kwenye mstari na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi kuwa makini sana katika swala zima la ulezi na kuangalia ni watu gani hawa watoto wanatamani kufanana na wao. Watu wale ambao unamwacha huyu mtoto awe exposed kwao. Unapomwacha mwanao apende kuangalia manyimbo ya muziki ya kina 50 Cent, wanatukana tukana matusi, wewe ndio unamwachia huyo. Unamnunulia mpaka na mama CD na mama DVD ya wanamuziki ambao wanaimba wanacheza uchi majukwaani, wewe ndio umemjazia mwanao awe anaangalia wakati wewe uko busy kutafuta pesa. Ni wazi kabisa unamharibu mtoto. Mtafutie CD za mafundisho mazuri, mtafutie video na clips nzuri ambazo huyu kijana akiangalia atajifunza kwa hizo. Na wakati mwingine usitegemee kama atachukulia kirahisi sana yeye. No, lazima ujue mahitaji yake kama kijana ili uweze kumletea vitu vinavyolandana na mahitaji yake. Itakuwa ni rahisi sana kwako mzazi kuweza kumsaidia.
Na wazazi wengi unajua hawazingatii makuzi haya. Wazazi wengi hawazingatii sana makuzi haya, kuwa huwa yanaleta shida sana baadaye. Mtoto ameshakuwa mtu mzima na kilichojaa ndani yake ni matusi na manyimbo ya kina 50 Cent. Unajua? Anakuwa huyu kijana anakuja kuwa baba mbaya sana kwenye familia yake, au anakuwa kuwa mama mbaya sana kwenye familia yake, kwa sababu kipindi chake cha makuzi mzazi hakusimama na yeye amsaidie vizuri. Kwenye kipindi cha makuzi mzazi hakusimama, hakucheza roli yake kama mzazi ili aweze kumsaidia huyu kijana, na matokeo yake sasa huyu kijana anakuwa tu kadiri ambavyo anakuwa, anakuja kuwa kiumbe wa ajabu. Na mzazi sasa unajikuta tu mwisho wa siku unajilaumu tu, unajilaumu tu. Lakini sasa utafanya nini? Kwa sababu wakati ulikupata fursa ya kumuelekeza huyu kijana ulikuwa busy kutafuta pesa. Na sasa kijana huyu ameshaharibikiwa. Na kama ameshaharibikiwa sasa unafanyaje? Ndio unajikuta tu unaanza kusema mimi namwachia Mungu, mimi namwachia Mungu. Usimwachie Mungu, usimwachie Mungu. Umefanya makosa wewe mwenyewe. Jitahidi kuongea na huyu mtoto wako sasa, ingawa umeshaharibu sasa umeshampoteza, tafuta watu, tafuta walimu wazuri wa Biblia, muunganishe nao, mjengee uhusiano na hao watu, awe karibu nao. Jaribu kumhimiza kwenda kanisani ili yumkini Mungu ikibidi amsaidie, basi amsaidie. Kwa hiyo wazazi wengi sasa msifanye mablanda mkitegemea Mungu tu atamsaidia mwanangu. Mungu anamsaidia mwanao kivipi wakati utakuwa ucheze hiyo role wewe kwenye maisha yake? Wewe ndio utakuwa umfundishe huyo kijana, wewe ndio utakuwa uongee na huyo kijana, wewe ndio utakuwa umuongoze huyo kijana kujua kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yake. Wakati ni ukuta, na unajua siku zote ukifanya mashindano na ukuta utaumia wewe peke yako. Muda wangu umekwenda sana, na mimi nataka nimalizie sasa session yangu hii ya nusu saa ambayo nimeanza na wewe. Bado sijamalizia kipengele cha ujana ni maji ya moto, na kwenye kipindi kingine nitaendelea kukufundisha vizuri sana na kwa undani vipengele vilivyobakia vya msingi ambavyo natakiwa nivipitie ndani ya somo hili. Ikiwa wewe ndugu yangu msikilizaji wangu mahali popote ulipo ungependa kuchangia kipindi hiki, ungependa kuchangia kipindi hiki ili kiendelee kurushwa kwenye kituo hiki cha redio, basi unaweza kuchangia kupitia namba zifuatazo. Kama unataka kutuchangia kwenye NGO yetu au ungependa kuchangia kipindi hiki ili tuendelee kukirusha hapa kwenye kituo hiki cha redio, kwa sababu wakati mwingine hivi vipindi tunalipia gharama kuvirusha hewani. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umekaa unangojea Jumatano inayokuja hiki kipindi kiwe hewani, unashangaa hakipo hewani tena, ni kwa sababu labda tumeshindwa kukilipia, ndio maana hakiko hewani. Lakini ukitaka kiwe hewani unaweza kufanya hivyo wewe kwa kutuchangia. Tutumie mchango wako kupitia M-Pesa au Tigo Pesa, alafu tuweze kukirusha hiki kipindi hewani. Kwa hiyo kama unapenda kutuchangia, ungependa kipindi kiendelee kuwa hewani au ungependa kipindi kiwe kinarushwa karibu kila siku, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, yote hayo yanawezekana, ni mchango wako tu. Kipindi hiki tunakilipia. Kwa hiyo ungependa kutuchangia basi tumia namba zifuatazo. Kwa M-Pesa, kama unataka kutuchangia kwa M-Pesa, tumia namba 0759 65 64 27, 0759 65 64 27. Au kwa Tigo Pesa ungependa kututumia, tumia namba 0713 220025. Tutumie mchango wako kupitia M-Pesa na Tigo Pesa, na tutalipia kipindi hiki ili kiweze kiendelee kuwa hewani kwenye siku zinazofuata. Ninakushukuru Baba katika jina la Yesu kwa ajili ya maneno haya ambayo nimeongea na mtoto wako huyu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo Baba, msaidie kuyaelewa, msaidie maneno haya, e Mungu wa mbingu na nchi, yakawe ni dawa na afya maishani mwake. Msaidie mtoto wako huyu, e Mungu wa mbingu na nchi. Maneno haya Bwana majeshi yakawe ni dawa, yakamsaidie kuvuka mahali alipo katika jina la Yesu. Wazazi wote ambao Mungu wa amani hawakuwa wanayajua mambo haya, Baba naomba wawezeshe, wape ujasiri wa kuongea na vijana wao, wape ujasiri wa kusema na watoto wao, e Mfalme wa mbinguni, ili kwamba Mtakatifu wa Israeli watoto wako hawa wakaweze kuwaelekeza vijana wao katika misingi inayowapasa. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Baba, nimeomba haya yote na kuamini katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Asanteni sana wote ambao mnasikiza kipindi hiki na wote ambao mnasupport kipindi hiki, ninawashukuruni na napenda kuwahimiza tu tuchangieni pale mnapopata nafasi ya kutuchangia. Hatukuwekei kiwango cha kuchangia chochote kile. Ukitaka kuchangia milioni 1, ukitaka kutuchangia milioni 2, ukitaka kutuchangia 100,000, ukitaka kuchangia shilingi 50,000, ukitaka kuchangia 90,000, ukitaka kuchangia hela yoyote shilingi 10,000, shilingi 5,000, kiasi chochote kile, wewe tuchangie tu kwenye asasi yetu hii, kwenye NGO yetu, na sisi tutakutumia ujumbe wa shukrani. Amina. Asante sana. Kumbuka namba ya Voda, utakapokuwa umetuma mchango wako itakuletea jina la Itakuletea jina la Alleviation of the Deprived Organization, Alleviation of the Deprived au ADF Organization. Utapata ADF Organization, jina ndio itakalorudi baada ya kuwa umetuma mchango wako. Asante sana na Mungu wangu akubariki, uwe na usiku mwema.